Karibu Heroes Success Story. Naitwa Apostle Johaness John, na leo nataka nikufundishe vitu ambavyo yastahili uvifanye kama unataka uendelee kuboresha maisha yako, uendelee kupata pesa nyingi zaidi, lakini pia ufungue milango yako ya kupokea mafanikio. Watu wengi hapa duniani kila siku wanakuwa wanatamani wapande viwango, watoke kwenye level ya watu ambao wanakopa wafike kwenye level ya watu wanakopesha, watoke chini, aidha ni kwanza kidogo hadi wafike kwenye level ya kumiliki biashara kubwa au viwanda vikubwa. Lakini matokeo ya ile process nzima hapa katikati vimekuwepo vikwazo vingi ambavyo vimekuwa vikiwazuia watu wasizidi kusonga mbele. Watu wengi unakuta wanaanza vizuri, lakini baada ya muda wanaanza kupoteana kabisa. Sasa leo nataka nikufundishe tabia ambazo hizi zitakufanya utajirike na uzidi kubaki kwenye ule utajiri. Yaani ukizidi kuwa nazo ina maana utazidi kustick. Sio kama asilimia kubwa ya watu wanaanza vizuri, lakini baada ya muda kidogo tu unashangaa wanaporomoka. Na watu wanaoporomoka unashangaa kuna vitu fulani fulani, kuna tabia fulani fulani, kuna mambo fulani fulani wamekuwa hawayazingatii. Lakini tabia ya kwanza ambayo itakufanya uzidi kupanda thamani, kwanza ni kumjua Mungu na kumtumikia Mungu na kumtanguliza yeye kwa kila kitu. Hiyo ina maana gani? Watu wengi ambao hawamjui Mungu huwa wanaanza vizuri, muda mwingine wanaweza pia wabarikiwe kwa baadhi ya vitu, lakini ndani ya muda mfupi unashangaa vitu vinaanza kupotea. Ndio maana unaweza ushangae mtu alianza vizuri kwenye biashara, safari ya maisha ya mafanikio ilikuwa nzuri, lakini baada ya muda anaanza kuporomoka na kushuka. Unaweza ujiulize, hivi ni nini kimeendelea hapa katikati mpaka ashuke? Lakini ukifuatilia, baada tu ya kutokuwa akimtanguliza Mungu, ina maana kuna mikono isiyoonekana imekuwa ikitumika pia kuwashusha watu na kuwaondoa kwenye level za kuwa juu. Lakini ukiwa unamtumikia Mungu, unamtumainia Mungu, ina maana yeye anazidi kukupigania, kukulinda kiroho. Na unapokuwa na nguvu zisizoonekana, pia nguvu zinazoonekana au kwenye ulimwengu huu wa kawaida, ni rahisi sana kufanikiwa. Lakini ambao watu hawana nguvu ya kiroho, ni rahisi kutumika na adui kukuchuna. Tumika adui, wewe unazalisha, mwenzako anakula. Unatumiwa na adui, wewe unapiga kazi, lakini mwenzako anapata faida. Sasa kitu cha pili ambacho yafaa ukizingatie, lazima ule vizuri. Watu wengi wanatamani mafanikio, lakini hawajui kwamba unapokula chakula kizuri ukajenga mwili vizuri, ndipo unapopata afya njema ya kufanya kazi. Kumbuka, matokeo yoyote ya kazi unayoifanya ni matokeo mazuri ya afya njema. Ukiwa unaumwa hauwezi ukafanya chochote. Lazima jitahidi kula chakula chenye mlo kamili, kama ni vitamin, kama ni wanga, kama ni carbohydrates, I mean wanga hiyo hiyo, lakini kama ni minerals na kama ni viungo vile labda chai chai, midalasini, hakikisha unatumia ili ujenge afya yako. Lakini kitu cha tatu, lazima ufanye mazoezi. Watu wengi tuna kasumba ya kutofanya mazoezi. Kuna watu wengi huwa hatujitahidi hata kufanya chochote, lakini kulingana na mtaalamu anaitwa Richard Branson, yeye anasemaje? Unapofanya mazoezi unaboresha ule ubunifu na uzalishaji, kwamba kupitia kufanya mazoezi kwanza una manage stress, msongo wa mawazo ni rahisi sana kumanage, lakini pia kutengeneza mazingira yako ya kuwa productive, kuwa mzalishaji ambaye hukati tamaa, unatimiza wajibu kwa sababu afya yako inakuwa haina changamoto. Lakini jambo la nne, lazima uweke malengo bado mapema, ukiwa bado mdogo kabisa. Watu wengi wamekuja kukumbuka kuweka malengo wakiwa uzeeni, mwingine labda miaka 60, miaka 40, miaka 30, miaka 50. Lakini malengo kwenye maisha hata miaka 20, miaka 15, miaka 14, pale unapoanza kupata ufahamu, Lazima uanze kuweka malengo. Unapoweka malengo mapema, ni rahisi sana kukua ukijua mimi nataka kufanya nini, tofauti na ukishakuwa hauna cha kufanya au hauna mwelekeo au una vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo unakuja unashangaa unapoteza muda kwa kufanya vitu ambavyo havielekei kule unakoelekea. Lakini kitu cha nne ambacho nakushauri, lazima uhakikishe maisha yako yanakuwa private. You have to keep your life private. Watu wengi hapa duniani, kwa nini ni rahisi sana kushambuliwa na maadui? Kwa nini ni rahisi sana kutengenezewa mazingira au kufuatiwa na kuja kuharibiwa? Ni kwa sababu huwa wanaweka siri zao wazi. Watu wanaoongoza kuweka siri zao za ndani wazi mpaka leo wamekuwa ni wahanga wakubwa sana wa maisha yao. Ndio maana ukifuatilia kuna watu wakubwa sana kama Mark Zuckerberg, CEO wa Facebook. Yeye usishangae hata maisha yake ya ndani, kinachoendelea ndani, hakuna mtu anayejua kuhusu familia, kuhusu watoto, kuhusu nini. Kwa watu wengi fuatilia waliofanikiwa ni wale watu walioweza kuweka siri za maisha yao ya private. Lakini kitu cha sita, lazima ujue kwamba ili upate utajiri lazima uwe ni mtu ambaye uko organized. Yani upo organized, sio mtu scattered. Yani nikiwa na maana gani? Ni mtu ambaye una mpangilio maalum, una ratiba maalum, una timetable maalum, na ile timetable unaifuata. Kwa mfano ukifuatilia mzalishaji mkubwa na sasa hivi bilionea namba 1 Elon Musk, yeye anakuambiaje? Ana follow au anafuatilia ile schedule ya ratiba zake, anagawa muda wake vizuri kwa kila dakika 5. Anajua dakika 5 hizi nitakuwa nafanya hiki, dakika 5 hizi. Lakini sisi kwa siku unaweza umuulize mtu hivi, ratiba ya leo wewe una nini? Chochote kitakachofanyika ndo hicho, au kazi yote nitakayopata, au lolote nitakalopata ndo nitakayofanya, au chochote kitakacho nini ndo nitaanza nacho. Sasa hauwezi ukafanikiwa kama haujapanga ratiba yako vizuri ya kujua mgawanyo wa majukumu yako uende vipi. Lakini cha saba, lazima ujue siku zote watu wanaofanikiwa au matajiri, lazima uwe ni mtu ambaye unasoma kila siku, sio mtu ambaye utasoma leo basi au ukishamaliza shule unafunika. Pana. Maisha hapa duniani mabadiliko yanatokea, teknolojia inabadilika, hali za watu zinabadilika, mazingira yanabadilika na fursa zinabadilika. Unapokuwa haubadiliki kulingana na mazingira, ina maana utabaki ukiwa static au conservative. Kwa hiyo kuna fursa nyingine zitakukosa au utazikosa kwa sababu hauna current knowledge au current understanding au taarifa au elimu ya wakati uliopo. Ndio maana ukifuatilia mwekezaji maarufu duniani anaitwa Warren Buffett, yeye anakuambiaje? Kila siku anajitahidi, anasoma magazeti, vitabu na ripoti za kila siku ili kuongeza knowledge yake na kufungua fursa za kupata fursa mpya, lakini pia kuelewa dunia inaendaje kila siku. Lakini kitu cha nane, lazima ujue kwamba siku zote watu waliofanikiwa au matajiri, familia zao na falsafa zao huwa wanazipa kipaumbele. Nataka nikuulize hivi kwamba wewe una falsafa gani kwenye maisha? Unaona nini mbele yako? Lakini familia yako unaipa kipaumbele gani? Kuijengea misingi ya watu ambao watakuja wawe watu bora. Chukulia mfano Walmart. Walmart yeye alikuwa ni mzee sana, sasa alishafariki, lakini ameacha historia ya kutengeneza na kuwarithisha watoto wake. Sasa hivi karibu watoto wake wote wapo kwenye listi ya mabilionea duniani, lakini alianza mtu mmoja. Kwa hiyo na wewe je, umeacha legacy gani kwa ajili yako na uzao wako? Au ni mtu ambaye sasa hivi umeanza kuwategemea watoto wako waanze kukuhudumia? Maisha ya hivyo hayatosaidia. Ndio maana kama leo ulikuwa hujaanza kufanya, ingia kafanye kazi, kajitume, kapambane, kamtangulize Mungu. Nakupa uhakika ukifanya hivyo utafanikiwa, utastawi, utakuwa nyota, na hapa duniani utapiga hatua kubwa sana hapa duniani. Lakini kitu cha tisa, lazima uelewe kwamba siku zote watu waliofanikiwa Huwa waangalii vitu vya ovyo, vitu visivyofaa, vitu vinavyowapotezea muda. Kuna watu wengi duniani, anaamka asubuhi, yuko mitandaoni, labda anafuatilia wasanii fulani, anafuatilia show fulani, na ukifuatilia hakuna chochote cha ziada anachojifunza zaidi tu ya kusherehesha mwili. Lakini hii dunia ukipambana kusherehesha na kufurahisha mwili, jua unazidi kutengeneza umaskini wa nafsi, umaskini wa maisha yako. Watu waliofanikiwa kila muda kwao ni fedha. Ndio maana kuna msemo unasema kwamba time is money. Once you lose time will never come back. Yaani ukiona umepoteza sekunde, ukiona umepoteza dakika bila kufanya kitu cha thamani ambacho kinaongeza ubora kwenye kile kitu unachokifanya, jua unakaribisha umaskini wa hali ya juu. Lakini kitu cha 10, lazima ujue kwamba watu matajiri hawabeti. Watu matajiri hawachezi kamari. Watu wengi hapa duniani wamekuwa ni wahanga kwamba anapoingia kwenye biashara, kwanza anaingia hata kwa kubeti, anasema hii biashara bana itanifanikisha tu, ngoja nianze. Unashangaa ndani ya muda mfupi biashara ile ina collapse. Au unashangaa muda mwingine yuko tayari kucheza kamari, yuko tayari kubeti, yupo tayari kuingia kwenye lottery ili kusudi tu apate ile rich quick scheme, yani apate pesa za faster. Lakini hapa duniani hakuna mafanikio ya haraka kama unavyodhani. Mafanikio ya mwendelezo makubwa lazima uyatengenezee mazingira. Ndio maana watu wenye thamani ni wale watu ambao wanatengeneza thamani kwa kutengeneza fursa na mazingira, ili wao wakiwa busy una mambo yao, pesa inakuwa inaingia. Kwa sababu siku zote hatupati pesa nyingi, hatutajiriki sana kwa kufata pesa, kuandama pesa, kunyenyekea pesa na kila siku kuwa una kwenye mchakato wa kutafuta pesa. Hapana, lazima ifikie hatua utengeneze mazingira ili kusudi pesa baadaye ianze kuja. Kwa mwanzo unaweza uanze kidogo tu, unatafuta pesa ya kula, kujenga misingi, lakini baada ya muda usiishie pale pale. Kila siku zidi kuwa mbunifu, kila siku zidi kuongeza kitu, kila siku zidi kufanya jambo ambalo litakuwa linakutengenezea mazingira ya kuvuta kila kinachokuzunguka ili kianze kuja, kwa sababu pesa ipo kwenye watu, na uwezi ukapata pesa ya watu kama huna ubora au hauna thamani au haufanyi kitu ambacho kinatatua tatizo fulani kwenye jamii. Lakini 11 na mwisho, lazima ujue kwamba siku zote watu wanaotajirika wana mawazo chanya, mawazo chanya, mawazo yenye uwezekano, mawazo ya kutoona changamoto katikati ya fursa, yaani amini ya kuona fursa katikati ya changamoto. Watu wengi tunapopitia matatizo, tunapopitia changamoto, tunapopitia kufail, tumekuwa ni chanzo cha kujivunja mwenyewe. Inawezekana unaamka asubuhi unaona uwezo wako haulingani na mtu fulani, kwa sababu ya kujilinganisha unasema oh, acha niache tu. Sasa maisha hapa duniani kila mmoja ana chaneli ya maisha yake, ana nyota yake na ana uwezo wa kuwa mtu mkuu kulingana na yeye kwa upande wake Mungu atakavyomtanguliza na kumbariki. Usije ukaona kwamba wewe usifanye kitu eti kwa sababu kimeshafanywa. Unachotakiwa wewe ni kuongeza ubunifu au kufanya kitu cha tofauti. Lakini ukiwa unafanya kitu cha kawaida kama mwenzako anachofanya na hauna ubora wote umeongeza au ubunifu wote umeongeza, jua ni ngumu sana kufika mbali na kutoboa zaidi. Maisha hapa duniani lazima tulenge kuwa watu wakuu zaidi, sio kuwa watu wa kawaida. Pesa tupate pesa nyingi, utajiri tupate utajiri mwingi, kuwa maarufu tuwe maarufu sana, kwa sababu Mungu baada ya kuumba akasemaje? Utakuwa kichwa hautokuwa mkia, utakopesha hautokopa, Utabarikiwa uingiapo utokapo, utabarikiwa mjini na kijijini. Kwa hiyo hayo yote yanakuhitaji ukafanikiwe. Lakini pia ukisoma Mwanzo anakwambiaje? Atalikuza jina lako, atakupa nguvu ya kutawala samaki wa angani na samaki wa baharini na ndege wa angani, lakini na kila kiumbe chochote. Sasa kwa nini wewe umeanza kutawaliwa? Kwa nini wewe uko chini? Kwa nini wewe unakopa baada ya kukopesha? Kwa nini wewe umekuwa ni mtu ambaye ubunifu, kazi, mafanikio yanakukimbia, hauna urafiki nayo? Sasa yafaa tuanze kumtanguliza Mungu. Ukishamtanguliza Mungu alafu ukafanya kazi, nakupa uhakika kila kazi ya mikono yako inabarikiwa. Lakini kama umtangulize Mungu ukafanya kazi, kila utakachokuwa unakifanya sawa utapata, lakini kitapotea kwa njia ya kutatanisha. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.